Leo nimekuja tuzungumze juu ya tamasha la nne la kitaifa la utamaduni ambalo linaanza kesho kutwa tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi Agosti hapa Morogoro. Tayari watu mbalimbali wameanza kufika hapa. Tamasha hili ni utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kulinda, kuendeleza na kutumia utamaduni wa Mtanzania kama nyenzo ya kujenga maadili, kuimarisha utaifa na mshikamano na kukuza uchumi bunifu, kufungua fursa za ajira na biashara na kuitangaza Tanzania kupitia utalii wa kiutamaduni. Kwa mwaka huu tamasha linatarajiwa kuwa kubwa, lenye ushiriki mpana, likiwakutanisha mikoa 26, vikundi 28 vya utamaduni, wasanii 30, wajasiriamali 70, vijana takriban 5,000, taasisi za washirika 70, pamoja na wananchi na wageni ambao tunakadiria kufika 150,000. Kwa ujumla, tamasha litakuwa na shughuli 120, likiwa na maonesho ya vyakula vya asili 100, bidhaa za utamaduni na ubunifu zaidi ya 150, pamoja na fursa za biashara zinazokadiriwa kufika 70. Ujumbe wetu wa mwaka huu ni utamaduni sio burudani pekee, ni utambulisho, ni maadili, ni uchumi na ni fursa. Ni tamasha ambalo sisi tumelifungamanisha na uchumi, tumelifungamanisha na kuendeleza urithi wa Tanzania, na ndio maana leo niko hapa kwenye kituo cha urithi cha Mazimbu. Hapa nilipo ndo mahali ambapo wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini walikuwa wakiishi hapa Mazimbu. Na haya majengo yote ambayo yamejenga kwa mawe, maanake hapa ni mawe kuanzia kuta za majengo chini hapa tunapokanyaga, na huko nyuma kuna makaburi ya watu wa Afrika Kusini wapigania ukombozi wa Afrika Kusini takriban 97 walizikwa hapa, kwa sababu wakati ule wa harakati za kutafuta uhuru wa Afrika Kusini walikuja kukaa hapa Mazimbu kwa sababu walihitaji kupata mahali ambapo watakuwa wanajiandaa, halafu wanakwenda kwenye mapambano Afrika ya Kusini. Na nchi yetu kama marafiki na ndugu wa Afrika Kusini tulilitoa eneo hili pamoja na maeneo mengine yakiwemo Kongwa kule Dar es Salaam na Kilolo kule Iringa, kwa ajili ya kuwasaidia nchi za wenzetu ambazo zilikuwa zinapigania uhuru kupata uhuru. Sasa nimewaambia hapa tulipo ni Mazimbu, na nyuma yangu ni jengo ambalo wapigania ukombozi wa Afrika Kusini walilitumia kwa ajili ya ibada za kuaga wapendwa wao waliopoteza maisha kabla ya kuwazika. Walikaa katika maeneo haya ya Mazimbu. Kuna nyumba nyingi hapa, mpaka nyumba aliyokaa Nelson Mandela ipo hapa. Lakini walipokuwa baadhi yao wanapoteza maisha, maanake walikuja wengi sana kwa mamia, baadhi yao walipokuwa wanapoteza maisha, tuliwatengea eneo hili na walikuja wakafanyiwa ibada kwenye jengo hili na baadaye wakazikwa hapo nyuma yako makaburi 92. Na nayo yasema haya sio historia za kusimuliwa. Haya ninayoyasema baadhi ya ndugu zao wapo hapa Mazimbu, wapo hapa Morogoro. Tumefanya sensa, wapo takriban 92 watoto wa ndugu zetu wa Afrika ya Kusini ambao tuliwapa hifadhi hapa Tanzania, wakaja kwa ajili ya mapambano ya kupigania ukombozi wa Afrika Kusini. Na yuko mtu ambaye ameishi nao hao wapigania uhuru, na yeye ndio anayeangalia eneo hili. Ndugu yangu Alimkopi yuko wapi? Alimkopi yuko wapi? Hebu njoo Alimkopi. Alimkopi huyu ndiye anayelilinda hili eneo. Njoo usimame hapa. Huyu ndiye anayelilinda hili eneo la Mazimbu, na yeye ndio anayesimulia historia yote ya watu walio kuwa wakiishi hapa Mazimbu na waliozikwa hapa na ambao wamekuwa wakija hapa kwa ajili ya kufanya ibada za kuwaombea ndugu zao, kukumbuka maeneo haya na pia kukutana na ndugu zao ambao wanaishi hapa Morogoro. Kwa lugha nyingine, waliozikwa hapa wana ndugu Afrika ya Kusini na wana ndugu hapa Tanzania, hapa Morogoro. Ali, hebu waambie kidogo nini mnakifanya hapa kwa kifupi, kwa dakika mbili, nini mnakifanya hapa kulinda hili eneo?
Hapa Mazimbu tupo kwa kambi ya wapigania uhuru wa Afrika Kusini. Walifika hapa mwaka 1978, lakini mpaka mwaka 92 mpaka 94 ndio wamepata uhuru kwenda South Africa. Mandela alipotoka gerezani alifikia hapa, alilala hapa na tuna nyumba alilala Mandela. Hata mzee wetu Mkapa naye aliwahi kuja hapa akalala kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo tuna vitu vya kihistoria, na hapa nyuma kuna makaburi 97. 97 walifariki hapa, walikuwa wanapigania uhuru. Kwa hiyo walipopata, wengine walipata ajali, wengine malaria, wengine wamekufia Zambia, wameletwa hapa. Kwa hiyo vitu vyote vimefanyika hapa.
Hapa walikuwa na kambi mbili, Mazimbu ndo makao makuu ya ANC, lakini kuna kambi nyingine iko Dakawa. Dakawa kuna makaburi 54 na hapa nyuma ndio kuna makaburi walipozikiwa wenzetu. Na sasa hivi hili jengo hapa tunafanya sehemu ya makumbusho. Ya, asante sana.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana. Na mimi nilivyokuja hapa mpaka nimeonyeshwa mpaka baadhi ya makaburi. Manake hapa ukija hapa nyuma kwa wale ambao wanapenda historia, mnaweza mkaja kuja kutembelea. Tumelitoa hili eneo kwa ajili ya watu kukumbuka namna ambavyo nchi yetu Tanzania imetoa mchango mkubwa katika ukombozi wa nchi nyingi za bara la Afrika. Hapa nyuma hapa lipo kaburi la Absalom Ramaphosa. Huyu ni mjomba wa rais wa sasa, Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini. Kazikwa hapa. Yuko Nkedimengi Elijah. Huyu ni ndugu mwanafamilia wa baba wa taifa wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Yuko hapa Aaron Madiba, ukoo huo huo wa mzee Mandela. Yuko hapa Eli Weinberg. Huyu Eli Weinberg ni mpiga picha, alikuwa mzungu huyu. Huyu alikuwa mpiga picha wa Nelson Mandela. Sasa kuna wakati msako msako ulipokuwa unaendelea kule Afrika Kusini, alipokuja hapa akaamua kae hapa moja kwa moja, akaugua, akafariki dunia, naye amezikwa hapa na kumbukumbu zake ziko hapa. Kwa hiyo pana ni sehemu yenye kumbukumbu nyingi na sisi kwetu tunaona hii ni alama ya ushirikiano wetu na udugu wetu na Afrika ya Kusini.